What's up everybody, my good name is Archibald Maithya. Kama kawaida, kama dawa sasa kuambia mbele ni salama, kwa sababu hakika mbele ni salama. Ladies and gentlemen, welcome back to yet another episode of BMW Live Show mazi. Tuko maeneo fulani, tumetembea tukapatana na one of the biggest upcoming artist mazi. Tutapiga story naye tujue maisha yake ikoaje, amekuaje mpaka saa hii. Acha tupige story na Kenaiboi. Inakuaje mzee?
Fresh kabisa.
Kwa mtu anakutazama mara ya kwanza, labda Kenaiboi ni nani?
Okay, Kenaiboi ni msanii ametoka TTM. Triple Threat Kamba Music. Yeah.
Labda mtu atasikia TTM, Triple Threat Kamba Music, anataka kujua what does it entail, ama triple T, triple T ama ni triple M, whatever. Inamaanisha nini ama inahusu nini?
Okay, Triple Threat Kamba Music ni kikundi ya wasanii wa Ukambani. That is, na si tunaimba ngoma. Yeah.
Kamba Urban Music. For example, wewe ni msanii. For example sasa, si ndio? Haya, ndio hii kamera na hii ndio mic. Twende kazi, tupe verse.
Okay. Kana na kwonie uvitukite nginya ngaungama baby yeah. Ona mavalia lenombai ngona ni kanie na moye nambe ngoche kingi ondoe mumba umbe. Ndo hiyo.
Wow. Nice mazi. Mrate out of 10 unampea ngapi? Mrate out of 10. Aya, mimi nimesikia hiyo ngoma. Already iko out ama mimi nimesikia vitu zangu?
Okay, hiyo ngoma tushaitoa, iko pale YouTube. So Wakamba wote na mafans wetu wote mkimbie pale mwende muiwatch.
Speaking of that ngoma Kana, hiyo vibe umeimba nayo inanipea vibe ya msanii anaitwa BS Kaviro. Sijui kama last time nilikuuliza kama BS Kaviro amekuinspire ukakataa, but hiyo vibe ni ya BS Kaviro. Unasema aje?
Okay, mi chenye naweza sema tumekuja na kitu kigeni side za Ukambani. Tunaimba Afro music. So sifikiri kama mtu kama Kaviro ameniinspire, although huwa namsikiza. Yeah.
So yeye Kaviro hajakuinspire kabisa.
Hajaniinspire, lakini mi napenda kitu anafanya, ngoma zake ziko na message, anafanya muziki mzuri.
Nini ilikufanya maybe usifanye gospel ama usifanye benga ama usifanye any other genre of music ukaamua kufanya urban music?
Okay, sitasema niko na kizuizi, juu mi ni msanii naweza fanya ngoma yoyote, naweza amua ni sifu Mungu, naweza amua niimbe tu ngoma yoyote. Any. Borake hiyo ngoma tumeweka chemistry maybe na wasanii wenye tunafanya nao, tunapika kitu kizuri.
Speaking about your music career, sijui ulianza lini kuimba juu sasa nakuona kwa kikundi, sijui uliamka tu ukajipata kwa kikundi ama kuliendaje?
Okay, sijaamka nikajipata kwa kikundi. Hii ni kikundi imeanza huu mwaka officially, lakini pale awali miaka ambayo imepita tulikuwa tunaandika pamoja, tuna rehearse, ndio tukakaa, tukaona tunafaa kukuwa na kikundi, tukakaa chini tukaafikiana na tukatengeneza kikundi ambao unaiona leo.
Is Kana your first music?
Yeah, Kana is our first music na kuna ingine ya pili ambao
No, I'm not speaking about you kama group. Wewe kama binafsi Kenaiboi, is this your first music?
Okay, Kana is not my first music. Nimerecord ngoma kama tatu ambazo ziko kwa channel yangu lakini nilidump.
Li divorce.
Ndio hiyo.
Haya, okay. Kamba urban music, sasa tunaona wasanii kama kina Kenny Bizo, kina Biez, kina Maxwell. Maxwell anaimbanga urban music. Maxwell mwalimu anaimbanga gani hizo? Usinipige Maxwell, sina mbaya. Anyway, sijui what is the future of Kamba urban music kuanzia kwenye wewe huko?
Okay, maybe niongelele kwa group yetu. Juu sisi tumekuja na kitu ingine, sisi tunaimba afro. Sio
Afro pop ama afro gani?
si afro pop, afro music ambao tunaiweka na Kikamba, unaona? So tunaleta ladha ingine kwa industry ya Ukambani. So sisi tuko different na wasanii wengine kidogo tu, unaona? Lakini ni message I think ni the same. Na sisi tunatarajia for 5 years we hope tutakuwa tume take over industry ya Ukambani, tunairun.
Wewe Numberless Isaacs na Choir Master, huyo ni jamaa wangu.
Kwa master. Yeah.
Mlikutananga aje bana mkajua mnaweza imba kitu mkiwa pamoja?
Okay, let me say tulikutana funny sana. Although kuna kashow nilikuwa nimeweka side ya kwetu huko na huko mashambani. So the supporter wa kwanza alikuwa ni choir master. Huyo ndio wa kwanza alijua naweza imba. Then msee wa instrument alikuwa ni Numberless. So tulijuananga hivyo tu, tukaanza maneno ya mziki hapa hapa hapo hapo, tukaona we can do something.
Nisipokuuliza hii swali mafans wangu mademu watanimada. Nyinyi mmejichagua kama wanaume. Kikundi yenu wanaume tu. Mna value gender hii ingine ama kunaenda aje? Mnaweka mali ama mna plan kufanya vitu kama wanaume mwachane mambo ya mademu?
Okay, chenye naweza sema hiyo tu ni label. TTM is a label. So kama kuna dem maybe anaimba, ana dance, anafanya nini, anaweza sainiwa ndani. So sisi tuna major kwa equality agenda. So tunaweza fanya na mtu yoyote kazi. Yeah, tuko flexible.
So msanii yeyote mwenye anaimba urban music ya Kamba ama any other genre yeyote, hata mbenga.
Yeah.
Kwa hivyo Katumbi ni Katumbi. Chukulia usanii kama kitu yenyewe unadhani itakulipa ama unafikiria tu unaimba for fun?
Msanii Okay, kitu ya kwanza niseme mziki kitu ya kwanza ni biashara. Lakini okay, sijaitegemea sana juu mi kuna mambo nafanya, mi ni mwanabiashara, nafanya one two, so mziki naifanya juu niko na passion ya kufanya mziki na watu wasikie kipaji yangu, niko na nini ndani yangu. So kama itanilipa baadaye, it's okay. Yeah.
Do you believe music pays?
Yeah, I believe.
Nani msanii umeona amelipwa for example wa Ukambani?
Wako tunaweza ongelelea tu kama akina BS.
Bieza amekwambia hawa wasanii wanateseka huku.
Wewe wacha.
BS sina ubaya. Anyway, kuna msanii labda unajua ame make it through music.
Haya, wako wengi wenye naweza sema, tukianza na akina Ken Bizo, we can say hawa say wameuma kasi.
Wachana na mambo ya social media. Wachana na social media. Binafsi mmeinteract na yeye anakuambia nyewe mimi nime make it.
Okay, sija interact na msanii yeyote na tukaongelelea about that issue, lakini naamini.
Unaona ame make it. Karibizo BS tunajua mnateseka. Tunajua.
Wewe ni uongo.
Anyway, tukisonga mbele kidogo ndio tumalize. Maybe kwa hii muziki yako sijui unafikiria kufanya music na any other genre ama ni hiyo Afropop na urban peke yake tu, hamtaki kuinclude kitu ingine?
Okay, for now tunaweza work na msanii yeyote, borake akuwe ngoma yake iko na message ama tuna vibe, unaona. So naweza sema in future tunaweza kuwaimba mapiano maybe, song ya kanisa pale, gospel. So msanii yeyote mwenye anajielewa, anafanya kazi safi, tunaweza fanya kazi na yeye.
The last time tulikuwa na wewe tulisema mnatoa video ya Kana. Is it out?
Video ya Kana sitasema iko out. Kama binadamu unajua kila mtu huwa tunapanga, lakini Mungu ndio anapanga zaidi.
Pesa ndio inakupotea. Pesa ndio hamna.
So tuiongojee. I hope itatoka. Let give it just a month, itakuwa imetoka.
Okay, apart from Kana, any other music labda tuna expect?
Yeah, kuna ngoma inaitwa Katonge ambao sasa hii najua iko kwa jiko tu, ni kuiva iva inaiva ndo itoke.
Unaweza tuguzishia kidogo Katunge?
Yeah, naweza guza tu kidogo tu.
Ndio hii kamera, angalia huko.
Inaenda hivi. Katunge inulilikanaye ngakwatwa ni cheva cha ngoe, Katunge inulilikanaye ngakwatwa ni cheva cha ngoe, sheri syoka isyoka nikuone nivoe iye ngoi kwaku kwaku ukanivoe. Wacha nifike hapo wewe, pia ngoma.
Hai. Bia ngoma gani? Mimi sio msanii. Anyway,